Kenya bado inasubiri ushindi wake wa kwanza chini ya kocha mpya Benni McCarthy baada ya Harambee Stars kutoka sare ya bila mabao dhidi ya Chad kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa iliyochezwa Jumamosi mjini Marrakech, Morocco. Licha ya kuunda nafasi nyingi za wazi za kufunga, timu hiyo ilikosa umakini wa kumalizia, tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua mara kwa mara katika mechi za hivi karibuni. Katika muda wote wa mchezo, Kenya ilionekana hai katika safu ya mashambulizi na ilitengeneza nafasi kadhaa nzuri, lakini haikuweza kuzitumia ipasavyo. Mbinu za McCarthy zilionyesha dalili na fikra nzuri za kimkakati. Lengupae alichezeshwa katikati kama nambari 10 nyuma ya Shuma, huku Brian Musa na Alpha Onyango wakicheza kama viungo wawili wa kati. McCarthy alionekana kutafuta hatari kutoka kwa kiungo cha kati, huku Adam Wilson akianza kama winga wa kulia anayekata ndani.
Yeah, listen, it's our first match together, first match for most of these players. So you could see there's still a bit, we need to understand each other better and that. But I think in terms of when you dominate a match like this, then you obviously have to be very, very disappointed that you didn't win, that you didn't score goals, because it was so easy for us to play. They sat back very low, defended the middle of the pitch, and then, yeah, we just not patient enough. And I think, yeah, for me, the biggest disappointment is the fact that we didn't score goals, because we had so many opportunities. And I don't want to say, yeah, the referee didn't give this penalty, the referee didn't give that decision. I think the game was so far beyond them. It was so easy for us to not blame the referee, because we were that dominant of the game. And then, yeah, you don't take your chances, you don't score the goals that you expect, you don't create enough to really win this game by more than 2-3 goals.
Ingawa mechi hiyo iliisha kwa matokeo yasiyotarajiwa ya sare, kulikuwa na mambo chanya kadhaa. Ubunifu wa Odhiambo, utulivu wa Alpha Onyango na harakati za Lengupae zilikuwa za kutia moyo. McCarthy sasa ana picha wazi zaidi kuhusu kina cha kikosi chake na maeneo yanayohitaji kuboreshwa anapoendelea kuunda timu kwa ajili ya mechi zijazo za kufuzu CHAN. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Flori.